Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Jaddid imanak, ifanye upya imani yako, ndiyo mada tunaoendelea nayo, na leo ikiwa ni Ramadhani ya 9, ndugu zangu, ningetaka kubaki pale pale ya kuwa tujaddid fahamu zetu, tujaddid kufikiria kwetu na imani zetu juu ya kitabu chetu Qur'an, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qur'ani, ndugu zangu, ndiyo miujiza iliyobaki. Manabii wote wanaotumilizwa na miujiza, basi wakiondoka wanaondoka na miujiza yao, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka yeye, kwa kuwa ni mtume wa mwisho, basi miujiza yake ilibaki na itaendelea mpaka mwisho wa maisha yetu. Qur'an imeletwa isomwe, ifahamike, ifuatwe. Ndilo jambo ambalo litaweza kutukomboa sisi au kuturudisha katika asli tulivyokuwa, na tuwe ni umma wenye kuheshimika, ni umma wenye kuogopewa, ni umma wenye kuwa na maendeleo kwa walimwengu wote duniani. Kwa hivyo Qur'ani ni lazima vile vile tuelewe kuwa kujua maana yake na tafsiri yake, twazungumzia umuman kwa ujumla kwamba hili ni jukumu la Waislamu kwa ujumla, wajue maana ya Qur'ani na tafsiri yake, na watu watie juhudi katika kuifanyia tarjuma kwa lugha zote ikiwezekana, ili message iwafikie wanadamu wote. Lakini kuna jambo hapa ni lazima tulieleze na tuliweke sawa kwa wale watakaofikiria kuwa labda kwa kuwa wao hawajui maana ya Qur'ani wala Mwenyezi Mungu asema nini, labda hawatotakiwa wao kusoma wala wasiwe na umuhimu wa kufanya lolote kuhusiana na Qur'ani. Huu utakuwa ni ufahamu wa kimakosa, lazima turekebishe. Mmoja katika kuwa Qur'ani ni miujiza na ni tofauti na vitabu vingine ni kwamba Qur'ani ukiisoma wewe utapata ajr, na Qur'ani ukiisoma wewe umwabudu Mwenyezi Mungu, sawa uwe waelewa na kufahamu maana yake au uwe huelewi na kufahamu maana yake. Hivyo kwa wale ambao hawaelewi maana ya Qur'ani, hawafahamu Mwenyezi Mungu asema nini, wasirudi nyuma wakaacha kuisoma Qur'an, na waendelee kuisoma Qur'ani na huku wakiamini wanamwabudu Mola wao, na waendelee kuisoma Qur'ani na wakijua kuwa wanalipwa kwa kila harfu thawabu 10. Na Mtume akaeleza ya kuwa kusema alif lam mim sio harfu, bal kule kusema alif ni harfu na lam ni harfu na mim ni harfu. Alif lam mim, wewe tayari hapo umeshajishindia thawabu 30. Ukisoma sura moja, ukisoma juzu moja, utalipwa kwa idadi ya herufu. Kwa hivyo Qur'ani moja katika miujiza yake ni kwamba ni kitabu kikusoma utapata ajr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza katika hadithi yake kwamba wale ambao ni mahodari katika kuisoma Qur'ani, basi wao watawekwa pamoja na wale malaika watukufu. Na wale ambao au yule ambaye anapoisoma Qur'ani iwagonga gonga, kwa kuwa yeye haifahamu vizuri Qur'ani. Sasa ikiwa yeye kuisoma yenyewe hajui, ataweza kujua maana yake, lakini bado mtume wetu Muhammad asema, na huyo mwenye kuisoma na huku agonga gonga atalipwa mara mbili. Atalipwa kwa kule kuisoma Qur'ani na atalipwa kwa kule kugonga gonga, maanake kutata wanavyosema Waarabu, yani kwamba yeye hajui kuisoma vizuri, basi ile tabu anayoipata kwenye kule kusoma pia ile vile vile atapewa ajir na atapewa na malipo na Allah. Ndugu zangu, hapa la msingi, Qur'ani lazima tubadilishe ufahamu wetu. Ufahamu wetu kuhusu Qur'ani tuubadilishe, ili ajial generation, vizazi vyetu vitakavyokuja wasiwe kama sisi kusoma mayaka tu hivi, wawe ni watu watakaosoma na kuelewa, na ndio baadaye tuweze kuregesha umma wetu katika izza. Yani isiwe watoto wetu watakaokuja miaka ya mbeleni wawe na wao watakuwa ni kama sisi, na hilo halitapatikaniwa mpaka sisi tubadilishe fikra zetu na tuelewe ya kwamba umuhimu wa Qur'an usikomee kwenye watu kusoma peke yake, bali umuhimu wa Qur'ani ni watu kuzingatia. Japo Qur'ani tabaki vile vile kitabun mubarak, ni kitabu kenye baraka. Mtu anaposoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu nyingi. Mtu anaposoma Mwenyezi Mungu atamkundulia maisha katika riziki zake. Mtu anaposoma Atapata afya na siha, atatokana na maradhi. Lakini kando na hivyo, Qur'ani ni message ambayo imebeba maisha yote, ndugu zangu Waislamu, jawanib zote za maisha. Qur'ani ni tiba ya mashakili yote ambayo tumekumbwa nayo umma. Kwa hivyo tusikubali kubaki hivi na wazazi wetu na watoto wetu mustakbal na wao wakaja wakawa ni katika hali hii. Ni lazima kutoka sasa tukifanyia inaya kwa kukisoma, kwa kukichapisha, kwa kukitafsiri, kwa kueleza maana yake, kufundisha vijana wetu lugha ya Kiarabu. Yani kwa ufupi ndugu zangu, iwe ile hamu yetu ya kufundisha watoto wetu dini iwe ndio hamu ya kwanza kabisa kuliko kuwafundisha chochote kingine katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان النبي ونور.